Utakaa hapo ukauke na njaa wewe.
Wewe zikiisha una hasara gani? Zikiisha wewe una hasara gani?
Wewe sometimes unakuwa unazingua. Kwa sababu gani? Wewe unachukulia kama poa tu. Alafu biashara sasa hivi ni ngumu kichizi, hujui tu mimi naumiza kichwa kiasi gani ili mradi mambo yaende.
Alafu dogo naona kama ushaanza kunipanda au sio?
Unataka kuingia kwenye vuta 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 nikupasue.
Unasemaje?
Amani sana. Yaani mimi nitafurahi sana kama tutaishi katika misingi kama hii hapa yani.
Sasa mdogo wangu, unajua nini, mimi kuna mazingira yananisumbua. Hebu nitoe hata 100 basi.
100?
Sasa mdogo wangu naona 100,000 kubwa hii. Ona fresh tu.
Au sio? Mbona kama unanipiga magumu ya kichwa sasa.
Mdogo wangu, nakuweka attention kwenye maisha mapya.
Au sio?
Eh.
Wewe na pesa wewe.
Fresh bwana.
Usema na pesa au sio? Hivi hili limebadilika kweli? Mbona kama linaniletea mambo ya kipodipo.
Wewe nini hiki? Yaani mimi mambo ndo siyapenda kabisa. Si ungesema kule kule nje. Yaani ndo juzi hivyo hivyo tumetoka, mtu kaja pale kan tumeongea vizuri tu. Tumewekeana hela nzuri tu, tumefika kule mimi ananipa hela 30,000 kweli? Haya mambo ndo siyapendagi. Ndio maana mimi napenda kuchukua changu pale pale. Sitakagi kabisa haya mambo ndo nayaepuka haya. Nisikilize kwa makini, hilo lonipa unapata mbele, nyuma upati. Na tulali. Ukitaka kulala hapa ongeza 10,000. Umenielewa? Hapa tu chapu naondoka zangu, siwezi kulala kwa hii hela.
Haujaelewa?
Ndio sijaelewa.
Not customs.
Mama, umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu? Mama, ungesema tu, mimi nakupa kila kitu. Mama, nasaidia mpaka familia yako. Umekosa nini kwangu? Mama, umeunguza moyo wangu kwa moto mkali. Chinja moyo wangu kisu kikali. Mama, umeniumiza. Mama, nilikupenda tu, nilikupenda kwa moyo wangu, nikamini wewe ndo mwanamke wangu wa maisha. Asante.
Asante.
Fresh, mimi message yako nimeiona, ila sasa huyu jamaa kafika dau dogo sana. Ofa yake ni ndogo sana kwa sababu gani? Hii gari mwanangu bado ni mpya. Yaani mzee hakuitumia sana yani, haina shida aina yoyote. Yani haina shida aina yoyote. Alafu isitoshe si unajua mwanangu haya mambo ya ulisi ulisi haya. Lakini sio kwamba inauzwa gari na matatizo labda au kuna changamoto gani labda. Kwa hiyo ndio hivyo, sema nini? Wewe subiria tu kuwa tu na utulivu upate mtu ambaye atafika kwenye ofa ambayo nimekuambia. Wewe utachukua milioni 1. Basi. Basi poa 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 mwanangu, haina noma. Haya poa mwanangu.
Wadogo vipi?
Fresh ni aje?
Kama kawaida nitoe hayo mapene basi.
Sabangu mbona kama unadai, yani kama unadai kwa kutumia nguvu inakuwa vipi hapa?
Sasa nakuona kwamba nimekuelekeza tu fresh au sio? Nimekudai, nimekwambia.
Ndio tabia zako.
Kwa mimi nimekuwa mtoto wa Sikonga au sio? Unanipa 10,000 10,000.
Sasa mwanangu wewe mtoto wa shule, mimi baba yako. Wewe kama unajiona umekuwa si uende ukatafute hela huko nje mzee.
Alafu nisikilize dogo, au sio? Hizi mzee kazi acha tu. Sio za kwako wala sio namna gani, au sio? Hizi tunatumia.
Sasa kwenye akili yako unavyohisi kama tutatumia tu kila siku, yani tutumie tu tutumie tu, usiangalie unawezaje kulinda msingi. Unafikiri hata 10,000 utaipata wewe? Utakaa hapo ukauke na njaa wewe.
Wewe zikiisha una hasara gani? Zikiisha wewe una hasara gani?
Wewe sometimes unakuwa unazingua. Kwa sababu gani? Wewe unachukulia kama poa tu. Alafu biashara sasa hivi ni ngumu kichizi, hujui tu mimi naumiza kichwa kiasi gani ili mradi mambo yaende.
Alafu dogo naona kama ushaanza kunipanda, au sio?
Vuta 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 nikupasue.
Unasemaje? Wewe sikiliza nikwambie, au sio?
Wewe panga hilo juu. Panga hilo mwanangu.
Yaani usingekuwa mdogo wangu wewe, ningekuwa nishakula si ushingo wako hiyo. Sio unanielewa? Alafu ule wako sasa hii ngoma uze, alafu unizunguke. Nimeshakusikia kabisa unachoongea. Mjinga wewe.
Hii nyingine sio inakuwa vipi?
Pale mimi nakwambia nauza gari kwa siri.
Umependeza sana.
Kweli?
Sure.
Asante. Umependeza pia.
Unajua sometimes shemeji na kuwa na miss kampani na si unajua sasa hivi sina kampani. Yes, kwa hiyo nikaona nikuite kidogo tuje tufurahie.
Nafurahi. Nafurahi kukaa na wewe.
Sure.
Kaka karibu.
Asante.
Naagiza chochote.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko good.
Mimi by the way nataka kistraight yako.
Kaka wewe.
Niko ready baridi.
Shem, unajua wakati mimi nakufuata kukuambia kuhusiana na Mami, sikuwa na nia mbaya na wewe au sikuwa nahitaji kukuumiza kwa namna fulani. Nilikuwa tunajaribu kukusaidia shemeji, ila I'm sorry kama nilikuwa nakuumiza kwa namna fulani, kwa sababu nilikuwa nakuambia bila kujua kwamba unampenda na sikujua kama nitakuumiza. Kwa hiyo nisamehe kama kuna namna fulani nitakuwa nimekuumiza.
Of course sijui nisemeje yani kuhusiana na lile ambalo umelifanya, kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, na labda tu nikwambie, najilaumu kwamba nilikuwa nakufikiria tofauti, lakini kumbe uko tofauti. Kwa hiyo Umekuwa mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu na umepata thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Unajua nini Sheikh? Sasa hivi mimi niko hapa. Kwa hiyo muda mwingine wakati mwingine nikimisi kufurahi na mimi nakupigia kabisa. For sure.
Hazielezeki, hazibebeki hisia, haziondoki, hazizeeki, zipo kwenye dunia. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu.
Lakini Chama, usiishie tu kuniita mimi love. Utahitaji pia na penzi lako.
Chochote kinawezekana.
Wow.
Natafakari hisia, inaniumiza hisia, mama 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 mama, yeah. Hisia ni mwanga, hisia giza, hisia amani, hisia vita, hisia ni macho, hisia upofu, yeah. Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote ulipo wewe. Hazielezeki, hazibebeki hisia, haziondoki, hazizeeki, zipo kwenye dunia. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo. Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa.
Wenola, hapo hapo naomba usimame. Nilikuwa nakutafuta wewe msichana na leo nimekupata.
Kwa hiyo
Hivi wewe, kumbe siku zote hizi unazunguka ulikuwa unamtaka bwanangu, si ndio?
mwanaume yupi? Mbona una wanaume wengi?
Luzo.
Huyo Ruzo naye ni bwana katikati ya mabwana ambao nao mimi.
Wema haya tu kama ya wengine. Umenielewa? Lakini kwa tabia ulioifanya sijaipenda. Wewe ni shoga yangu, wa kunichukulia bwanangu kweli?
Amekwambia nimemtongoza? Yeye alikotoka kokote kuja kunitafuta mimi, kuja kunitongoza mimi. Kwani wewe mama ulikuwa una nini kimepungua kwako wewe? Alafu isitoshe huyo Ruzo mwenyewe mimi mwenyewe hata simuelewi cha kwanza. Lakini hivi suna ninavyokuambia unaniletea mimi mdomo. Namchukua na anakuwa bwana wangu hivi suna ninavyoongea na wewe. Sijui unanielewa? Yeah. Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Kwani wewe unatakaje? Kabla hujatimia kuna baadhi ya vitu una.
Ndio nichukue. Vitu gani?
Ndio
Haja kutongoza Luzo. Wewe umemfuata Luzo ndio umemtongoza. Wewe umemtongoza Luzo.
kama nilimtongoza si alinikubalia, na maana kuna vitu alivyoacha.
Umemtongoza Luzo.
Kwa hiyo kama nilimtongoza unataka.
Luzo.
Kwani wewe unatakaje? Kwani unatakaje?
Unavyotaka nataka.
Aje.
Unatakaje?
Wewe unatakaje?
Unatakaje nakuuliza?
Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, ah. Na tafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 mama.
Halo?
Habari za sasa kijana.
Salama salama.
Ah, vipi? Naona kimya kingi.
Ah, kweli mzee wangu mambo yalikuwa tu yamekaa vibaya.
Lakini mimi kumbuka kazi yako mimi nimeshamaliza. Na tulivyokubaliana kwamba tukimaliza kazi unanipa hela yangu. Sasa kazi yako mimi nimeshamaliza, nipe hela yangu.
Nilikuwa naomba tu kama wiki moja hivi mzee wangu, mimi hiyo hela nitaileta.
Hayo sio makubaliano. So, sasa nisikilize. Naona sasa unataka kuwa msumbufu. Nakupa siku ya leo tu.
Hela yangu usipoileta hapa, kitakacho kutokezea kitu chochote tusije tukalaumiana.
Hebu sawa basi, ngoja nikope kope mzee wangu, mimi kesho nitakuletea hiyo hela.
Mimi ndio nimeshakwambia hivyo. Sawa?
Mimi huu ni mzee, nimeshaacha mzee. Usinifanyie hivyo. Nakuaminisha kweli kabisa mzee.
Mimi nimeshamaliza. Yaani hao watu wana kama anafikiria jambo la kuona jambo rahisi sana. Ila mwache.
Haki ya Mungu tena. Haya mambo sasa yamekuwa mambo. Takuja kuniua mimi jamani.
Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote ulipo wewe. Hazielezeki, hazibebeki hisia. Haziondoki, hazizeeki, zipo kwenye dunia. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo. Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama. Na
I love you baby.
Niko baba. Unajua mimi natamani kuwa huru. Naomba uwe unanitoa out hivi.
Okay, usijali. Unajua kipindi ambacho tumekutana nimekuwa busy sana. This weekend nakutoa out, wala usijali baby.
Kweli? Ila baby, nikwambie tu kweli. Unajua mimi nimekumisi. Tunaonana hivi tu, tunakutana, tunapiga story. Then naweza kupata nafasi ya kukaa na wewe lakini.
Unajua wakati ambao tumekutana mimi na wewe nimekuwa busy busy sana, lakini pia nimefikiria hiyo nafasi. Sasa weekend hii nataka siku zote mbili tukalale tu. Nikuzagamua tu.
Kweli?
Sasa
Siwezi
yeah.
Mama, yeah. Hisia, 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 hisia.
Ah, shehe.
Ah, kijana.
Salamu alaykum.
Wa salaam, vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Za hapa.
Alhamdulillah.
Ndio. Aya, salama.
Naona hai hai.
Ah, si unajua. Ah, mambo yalikuwa magumu tu ndugu yangu.
Ndio.
Na ndio maana ulikuwa umeona kimya, nilikuwa sina nia hiyo.
Ah, okay.
Lakini sasa sio mbaya. Naona mambo yametiki.
Okay. Shukran. Ni jambo la kushukuru sana maana kwa sababu hapa nilipokaa toka jana usiku nimekukalia wewe tu. Yaani hapa nilikuwa nasubiria ifike usiku wa leo. Yaani niweze kushtaki kwa Mungu.
Ah, hapana ndugu yangu, sifanye hivyo kwa sababu mambo tu vilikuwa vimenipitia pitia, nilikuwa sina nia mbaya.
Kwa sababu unajua sisi tunatumia nguvu kubwa sana. Na tunajitahidi kuwasaidia watu, lakini mtu anapokusaidia anafanikiwa, mtu anapita hivi. Kwa hiyo tunajitahidi kusaidia watu kati ya uwezo wetu, lakini mtu anasahau yote fadhila ambayo mtu anampatia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sisi tukiomba tukipeleka maombi yetu na kushtaki kwa Mungu lazima linyooke.
Kweli kabisa.
Kwa sababu nguvu tunazotumia mnaziona Kama wewe kitu kidogo na nilikwambia utafanikiwa.
sana.
Na kweli hata ikupita siku nyingi umefanikiwa Kwa kazi zetu ni kubwa, muda mwingine unapaswa mtu angalie kwa jicho la tatu.
kabisa kabisa. Lakini kwa kazi mimi ulionifanyia, kiukweli nashukuru sana.
Karibu sana lakini.
Asante. Mimi sina tatizo lingine, sema kama nitakuwa na mambo mengine
Basi haya sawa.
Maana sio mchezo. Nashukuru sana.
Haya sawa, karibu sana lakini.
Haya.
Haya. Yaani kitaka uichanganye.
Hisia ni mwanga, hisia giza, hisia amani, hisia vita, hisia ni macho, hisia upofu. Yeah. Hisia ni joto.
Haya. Kama tulivyozungumza, ni wewe tu kwa sasa tuweza kupata masharti.
Sawa.
Ila jitahidi sana usikosee, sababu ukienda kinyume na masharti, mdogo wako hutokuwa kichaa, yeye atakuwa mwenyewe. Hivyo unapaswa kuwa makini sana.
Sawa mganga. Hebu naomba urudie kidogo ili nisije nikakosea.
Kama ambapo umeambiwa, ile dawa unapaswa kumwekea kwenye kiatu chake cha kazini, ila tambua asione mtu yoyote. Akikuona mtu tu umefeli.
Sawa mganga. Mimi Tindo sijawahi kufeli. Nitazingatia jinsi vyote ulivyoniagiza.
Ni sawa, ila mara ukinizingua sitokupigia tena simu, nitafanya kwa kitendo.
Hisia, hisia, hisia. Haya, zilipotengwa mbingu, katikati zikatengwa hisia ya. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo. Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, ah. Na tafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 yeah. Hisia ni mwanga, hisia giza, hisia amani, hisia vita, hisia ni macho, hisia upofu. Yeah. Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote.